Katika vitu vinavyochangia kwa kiasi kikubwa sana kuumiza moyo, kutesa hisia za watu, lakini pia kuwafanya watu wengi sana kuugua magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni pamoja na familia. Waswahili walisema damu ni nzito kuliko maji, walikuwa na maana kubwa sana kwa sababu hakuna kitu kinachowanyima watu amani na raha kama damu. Damu ya mtu haiwezi kubezwa, damu ya mtu haiwezi kudharauliwa, damu ya mtu haiwezi kuuzwa, na ndio maana hata mahospitalini damu huwa ni bure. Leo ni miongoni mwa siku ambazo jamii ya Instagram imeibuka na moja kati ya trend kubwa sana, ambayo hii unaweza ukaifurahia ikiwa kwa mtu, lakini ikiwa kwa upande wako inaweza ikawa ni maumivu makubwa sana ambayo nadhani anaweza asiwe na mfano. Hamisa Mobetto tunamfahamu vizuri kabisa, alikuwa video vixen, kafanya hiyo kazi na ameonekana katika video nyingi tu tofauti tofauti, lakini hakuishia hapo. Bado pia akawa mwanamitindo, kazi ambayo anaifanya mpaka sasa, na hakuishia hapo vile vile. Kingine kuhusu Hamisa Mobetto, akawa mwanamuziki, mfanyabiashara na modo. Lakini huyu ukiacha vyote hivyo, ni mama wa watoto wawili. Huyu ana familia inayomtegemea mbali na watoto na mama yake mzazi, ambaye nadhani nikisema ni sapoti yake kubwa nitakuwa sahihi kabisa. Sasa leo ameibuka katika headlines tofauti tofauti kuhusiana na familia yake, jambo ambalo anasema yeye mwenyewe tangu mwanzo alisisitiza kwamba hapendi lizungumzwe ovyo, hapendi familia yake iguswe na wala izungumziwe kwa namna yoyote ile. Kupitia EFM, moja ya watangazaji wa kituo hicho, Mpoki, aliibua sakata moja hivi linalohusisha uhalisia ama ukweli wa baba wa mtoto Hamisa Mobetto kwa maana ya Dylan. Mwanzo tunafahamu kwamba huyu alitajwa kuwa ni mtoto wa Nasib Abdul, msanii maarufu wa kizazi kipya kwa jina la Diamond Platnumz. Mambo mengi yaliibuka na sipendi kuyarudia hayo, lakini ilifikia hatua mpaka Diamond Platnumz akaomba wakacheki DNA yake yeye pamoja na mwanae. Mwisho wa siku inasemekana walikubaliana na wote walifahamu fika kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa leo akawa ameibua msakata hilo baada ya kauli ya Mpoki katika kipindi chao, huku akimuhusisha Billnass pamoja na Nandy katika uhalisia wa mtoto wa Hamisa Mobetto, huku ikisemekana kwamba Billnass yawezekana akawa ndiye baba mzazi wa huyo mtoto, na kitu hicho Mama Dangote alikithibitisha kwa njia ambazo yeye anazijua. Nikinukuu alichokisema, ameenda kupiga kwenye kioo cha kijamii akagundua kwamba huyu mtoto sio wetu, hatufanani naye mdomo, hatufanani naye komwe na mambo kama hayo. Baada ya issue hiyo kutrend sana katika mitandao ya kijamii, kama mama, kama mzazi, imemuumiza na akaja kuja na ujumbe ambao ni mrefu kwa kweli, ameandika vitu vingi. Sasa mara baada ya ujumbe wake huo ndipo maamuzi magumu yakawa yamefanyika. Unajua Diamond Platnumz amekuja kujibu nini? Anajihusisha vipi na hilo? Kwa nini watu wamefukua interviews leo ambazo Diamond alizifanya kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na mwanae? Je, yawezekana ndiyo sababu ya Diamond Platnumz kusitisha matunzo ama matumizi kwa Hamisa Mobetto? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, nitahakikisha na kufahamisha na kukuelewesha sakata zima namna lilivyokwenda. Hata kama na wewe ulilisikia juu juu, basi nitajaribu kukuelewesha. Lakini kabla sijafika huko, nikusihi kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukitufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hamisa Mobetto baada ya sakata hilo kuendelea, ngoja nianze na jumbe ambazo yeye alizijibu moja kwa moja kwa wadau hao ama watu wa mitandao. Alisema hivi: yani sipendi mtu aongelee mtoto wangu. Sipendi, sipendi na sipendi tena jamani. Na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaaje chini wanaanza kumwongelea mtoto wa miaka 5 kama ulikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje ninyi? Au mnataka nini haswa niwasaidie?
Sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu nikaja kuomba msaada wa kulea mtoto wangu. Tafadhali, tafadhali sana naombeni mumwache kijana wangu. Hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu. Mimi sio mtu wa kuropoka wala muongeaji. Chonde chonde chonde, tusijeona na wabaya. Yaani ni kwamba mnakosa vya kuongea au ni nini? Please, muacheni mwanangu please, naombeni. Kama kuna kitu niliwakosea mimi naombeni mdeal na mimi na sio mtoto wangu. Akaweka emoji ya kulia. Wekeni jina langu na la mwanangu mbali na vinywa vyenu. Akaendelea, yaani mtoto wangu mie, nyie ndo mumpangie baba. Nyie kama nani haswa? Yaani binadamu mnapenda sana kujipa mamlaka kwenye maisha ya watu wasio wahusu. Hakuna mwanamke asojua baba wa mtoto wake hata siku moja. Labda kama nyie huko kwenu ndo tabia zenu. Komeni tena mnikome na mtoto wangu kumradhi, komeni tena mnikome na mtoto wangu. Shobo zenu pelekeni huko mlipowazoea. Kila siku nasemaga sitaki shobo, lakini sijui ni kwa nini hamjifunzi. Sitaki mazoea ya kifala mimi. Upumbavu wenu pelekeni huko huko na sio kuniongelea mimi na kizazi changu. Huyo ni Hamisa Mobetto. Sasa mara baada ya jumbe nyingi alizoziweka kupitia Insta story yake Hamisa Mobetto, ni kama ndo akachochea moto wa Instagram. Watu kibao wakazungumza ya kwao, watu wengi wakazungumza mapya. Lakini bibi wa Dylan ambaye ni mama mzazi wa Hamisa Mobetto, na yeye kupitia Insta story yake, yeye akasema watu wazima hovyo ka roho mbaya mtaacha lini? Na alowatuma sasa wote wapuuzi tu. So huyu yeye aliamini kabisa kwamba kwa vyovyote kuna watu ambao waliwatuma ama walimtuma Mpoki pamoja na jopo yake kuanzisha story hiyo ili kumchafua Hamisa Mobetto, lakini pia kuichafua familia ya Mobetto. Wapo watu ambao wanasambaza pia taarifa ni kwamba yawezekana Mama Dangote ameamua kujibu mapigo kwa sababu yasemekana kuna kipindi Hamisa alimtukana, alituma watu kumtukana Mama Dangote na mambo kadha wa kadha. Kiuhalisia vita inazidi kuwa kubwa na imechochewa kwa kiwango kikubwa sana. Tunafahamu kabisa kwamba Dylan aliambiwa baba yake ni Nasib Abdul. Ikazua mjadala mkubwa sana mpaka ikafikia hatua kushtakiana. Na kweli wanasema Diamond ana upendo kwa watoto, lakini hajawahi kumtembelea Dylan wala huwa hafanyi kumposti na stuff kama hizo. Ni kitu ambacho katika kila birthday ya huyu mtoto mambo mapya huwa yanaibuka, lakini safari hii yameibuka from nowhere na kuwa makubwa zaidi. Wapo wanaosema Hamisa Mobetto anatakiwa atulie, akae kimya, wala hatakiwi kuwajibu kwa sababu anawapa vichwa na amefanya hii trend zaidi. Lakini wengine wanasema ni vema na ni sahihi kwa sababu amewaambia ili siku nyingine wasije wakarudia. Guess what? Mpoki amesha share moja ya posti akiwa anaelekea Marekani, na ndicho alichokiandika akiwa ndani ya ndege, huku akiwa amefunga comment kwa maana halisi ya kuogopa maneno yatakayosemwa na Watanzania, maneno yatakayosemwa na wadau. Kama tunavyofahamu wanasema walimwengu hawana dogo, lakini Mpoki kaamua kulikimbia. Nini maoni yako juu ya hili linaloendelea? Ni sahihi kwa mtoto kumsemea baba yake wakati mama hajazungumza lolote na mama ametaja baba mwingine? Na kwa nini wamuhusishe Billnass ambaye kwa sasa ndoa yake ni changa na ndo kwanza anafurahia ndoa yake? Maoni yako itakuwa ni sahihi zaidi, japo wengi wanasema mtoto anafanana na Billnass na ndio maana wamehisi ni wa Billnass. Lakini je, Mobetto amewahi kuwa na mahusiano na Billnass? Majibu nadhani tutakuja kuyapata hapa hapa kupitia Hatua TV, na sisi tutaendelea kuchimba na kujua ili kiundani, japo Hamisa Mobetto amesema jina la mtoto wake pamoja na la kwake liondoke kabisa katika vinywa na peji tofauti tofauti za umbea. Hataki kuzungumziwa kabisa na wala hataki mtoto wake aguswe kwa lolote. Yes, huyo ndiyo mama. Mama yuko tayari atengane na ulimwengu mzima, lakini alinde heshima ya mtoto wake. Na mama yuko tayari dunia imkatae, lakini si mtoto wake. Hii iko wazi kwamba ni lazima Maisha yaendelee, haijalishi watu wapo katika maisha gani, nini kinaendelea na mambo kadha wa kadha. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Ujumbe wako ni muhimu zaidi katika ulimwengu wa comment, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu huku ukitufollow Instagram. Ciao.